إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nawahusia nyinyi pamoja na kujihusia mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya wasia huu, leo nimependelea kwa taufiki ya Allah nizungumzie jambo la zalzalatul ardhi, jambo la tetemeko la ardhi. Ayuha nnasu ibadallah, inna zalzalata al-ardi alamatu min alamati saa, hakika tetemeko la ardhi, fahamu ndugu zangu Waislamu, ni miongoni mwa alama katika alama za Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'an ametueleza kuwa miongoni mwa mambo yatakayojiri siku ya Kiyama ni tetemeko la ardhi, miongoni mwa hayo yatakayotokea siku hiyo adhimu.
Si jambo la tetemeko tu la ardhi katika yale ambayo yatakayotokea siku hiyo ya Kiyama, na baadhi ya mambo mengineyo yenye kufadhaisha na kutisha yatatokea siku hiyo. Lakini leo nimechagua nizungumzie jambo la tetemeko la ardhi kwa sababu juzi tu hapa tumetoka kushuhudia tetemeko la ardhi katika nchi ya Uturuki. Kuna haja ya kulizungumza na kuambiana Waislamu kuwa jambo hili si geni kwetu sisi Waislamu, lakini pia kuambiana hikima yake nini Allah kulifanya jambo hili. Allah ndani ya kitabu chake kitukufu amelizungumza tukio la tetemeko la ardhi kwa namna yake na kwa ufasaha wake, kama vile alivyozungumza katika sura ya 99 kwenye aya ya kwanza kabisa, Sura Zilzala. Allah subhanahu wa ta'ala analitaja tetemeko pale aliposema idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi itakapotingishwa ardhi mtingishiko wake, au pindi itakapotetemeshwa ardhi mtetemeko wake, au pindi itakapotikiswa ardhi mtikisiko wake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, baada ya mtikisiko huo mkubwa, ardhi itakuja kutoa kile ambacho imekibeba. Kuna watu ambao wamekufa kuruni na wamezikwa kuruni, makarne yaliyopita, wako katika ardhi. Lakini katika ardhi kuna vitu mbalimbali, kuna majumba, kuna miti, mimea mbalimbali inafahamikwa, inaonekana. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia baada ya huu mtetemeko mkubwa, mtetemeko ambao haujawahi kutokea hapa ardhini, kila kilichokuwa kwenye ardhi kitatoka. Waqala al-insanu ma laha, mwanadamu atasimama kwenye kaburi lake alilozikwa. Baada ya huo mtetemeko mkubwa, atasimama akielekea kwenye mahshar, kwenye mahala pa makusanyo, walwuqufi baina yadai rabbi, na akiwa mwenye kuelekea kwenye kisimamo cha Mola wake. Sasa akisimama kwenye kaburi ataona mazingira ni tofauti. Waqala al-insanu ma laha, Allah anasema, atasema mwanadamu, ardhi leo ina nini? Mbona sielewi? Allah anasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia ardhi kuweza kuzungumza, itazungumza habari zake, yale walioyafanya wanadamu katika ardhi, ardhi yenyewe itazungumza. Bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu au kwa hakika Mola wako ataihuisha, ataipa wahi, kwa maana ataiidhinisha iseme. Kwa hiyo ardhi itazungumza kila kitu. Mwanadamu wakati anaishi katika ardhi hii alichokifanya. Kwa hiyo ardhi itazungumza kizuri cha mwanadamu na ardhi itazungumza kibaya cha mwanadamu. Kwa hiyo kwetu sisi Waislamu, jambo la tetemeko la ardhi si jambo geni. Tunajua kwamba ni jambo ambalo lipo, tena kuna tetemeko kubwa kuliko matetemeko yote ambayo wewe unayaona kupitia kwenye TV au kwenye simu. Kuna tetemeko kubwa. Haya ni maandalizi ya kuwa kuna tetemeko ambalo Ya kufadhaisha. Allah, ukiachana na sura hii ya 99, katika sura ya 22, Suratul Hajj, aya ya kwanza kabisa, Allah akalizungumzia tukio hili la tetemeko. Allah akasema, ya ayuhannas, enyi watu, ittaquu rabbakum, muogopeni Bwana wenu mlezi, muogopeni Mola wenu mlezi. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika tetemeko la kiyama ni jambo kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ametufahamisha kuwa tetemeko la ardhi ni jambo ambalo lipo, lakini haya ni katika matukio ambayo yatatokea siku ya Kiyama. Je, kuna hekima gani kutokea hapa duniani? Haya matukio yako mengi, lakini leo ninaamua kulizungumza hili la tetemeko la ardhi kutokana na ukaribu wa tukio, lakini kuna matukio mengi kabisa yanatokea ulimwenguni. Allah ameyataja kuwa hayo ni katika matukio yatakayotokea siku ya Kiyama. Lakini je, yanatokea ulimwenguni bure? Hapana, sio bure. Insha Allah tutakuja kuona katika hotuba ya pili kwa nini yale matukio ya siku ya Kiyama yanatokea wakati huu wa dunia. Kuna hekima gani ndani yake? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Allah kuyaleta ulimwenguni matukio ambayo yatatokea siku ya Kiyama, miongoni mwa hikima zake Allah anatufahamisha katika sura ya 17, Suratul Israi, aya ya 59, mwishoni mwa aya Allah anasema, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, sisi hatuzipeleki alama isipokuwa tunazipeleka kwa ajili ya kuhofisha. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anajalia hapa ulimwenguni kuyaleta matukio na matukio hayo kayaita ni alama, alama ambayo itayokujulisha wewe kuwa kiama kipo. Ndiyo maana yale matukio ya siku ya Kiyama kabla ya kufika kwake huwa anayatoa hapa hapa ulimwenguni. Miongoni mwa matukio yatakayotokea siku ya Kiyama, kutetemeshwa ardhi. Kabla ya Kiyama, Allah anakuletea hapa hapa ulimwenguni, kipindi ambacho wewe unaishi, anakuletea tetemeko la ardhi. Lakini kwa ajili gani? Allah anasema takhwifa, kwa ajili ya kuwaogopesha. Kwanza wawe na yakini kuwa hiyo siku ipo, alafu wajue kwamba mimi nina uwezo wa kuyafanya hayo ambayo niliyowaahidi kabla hawajafa, na waonesha mfano. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni fotokopi, alafu original yenyewe inabakia. Matukio haya yako mengi, Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'ani, anaelezea kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na moja, mbili, tatu, lakini hayo matukio nakuta kwamba hapo ulimwenguni yanatokea. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusema hivi, mmoja katika wanawachuoni wa kitabi al-Imamu Qatada rahimahullahu ta'ala anasema, inna Allaha yukhawifu nnasa, hakika yake Allah huwa anawaogopesha watu, anawatia uoga watu wapate kuogopa, bima shaa min ayatihi, kwa kile alichokitaka katika alama zake huwa anawaogopesha nacho, laallahum yarji'un, ili wao wapate kurudi wakiona yale matukio yenye kutisha.
Yale matukio yenye kufadhaisha, wao huenda wakarudi ili iwe salama kwao, ikitokea hiyo siku wasije kulalamika. Kwa hiyo kabla ya kufika siku ya Kiyama, Allah ana system ya yale matukio aliyoyasema yatatokea siku ya Kiyama, anayaleta ulimwenguni, makusudio watu ili wapate kurejea, ili wasimame vizuri. Likija likitokea hilo jambo, watakuwa wameshajipanga nalo. Hii ni moja ya hikma ya kutokea kwa haya matetemeko ya ardhi. Mukisikia upepo, mukisikia kupakwa kwa jua, mukisikia kupakwa kwa mwezi, ni katika matukio ambayo Allah ameyazungumza yatatokea siku ya Kiyama. Allah anasema idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Lakini katika sura nyingine Allah akasema yasalu ayyana yaumul qiyama, mwanadamu anauliza hivi hiyo siku ya Kiyama itafika lini? Allah anasema fa idha bariqa albasar, Kiyama kitafika pindi utakapoona jicho limeduaa kwa yale ambayo itakayoyaona, kwa sababu siku hiyo ina matukio ya ajabu. Kwa hiyo ukiona jicho limeduaa, ndio hicho ndio Kiyama. Wa khasafa alqamaru, na mwezi utaondolewa nuru yake, hautakuwa na mng'ao ule unaomuona. Wa jumia shamsu wal qamar, na litakusanywa jua na mwezi. Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafaru, siku hiyo jua na mwezi likikusanywa, mwanadamu atasema ni mahala gani pa kukimbilia? Sasa kabla haijatokea siku ya kukunjwa kunjwa jua, jua na mwezi kukusanywa, hapa hapa ulimwenguni Allah huwa analetea haya matukio. Unasikia jua limepatwa, unasikia mwezi umepatwa. Makusudi yake nini? Haya ni matukio ambayo yatatokea siku ya Kiyama. Lakini kwa nini yanatokea ulimwenguni? Anakutahadharisha haya ambayo mmeahidiwa ni kweli, Allah ana uwezo wa kuyaleta naye yatatokea. Ndio maana ukisoma katika sura ya 41 aya ya 53 Suratu Fussilat, Allah anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaqu awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Miongoni mwa faida na hikma ambayo inapatikana Allah matukio ya siku ya Kiyama kuyasogeza duniani, lakini yanakuwa sio vile vile, yanapungua kwa asilimia kadhaa, ni chembe tu ndo anakuja kuyaonyesha hapa duniani. Maana yake nini? Allah anasema katika sura hii, sanurihim ayatina, sisi tutawaonyesha wao alama zetu, fil afaqi wa fi anfusihim, kwenye mashariki ya mbali, kwenye upeo wa mbali na kwenye nafsi zao, hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu, mpaka ibainike kwa wao kuwa huu Uislamu yale ambayo unayoyaeleza ni haki, kuwa hii Qur'ani yale ambayo unayozungumza ni haki, kuwa huyu mtume yale ambayo aliyoyasema ni haki, kweli yatatokea. Lakini tutawaonesha kwenye nchi za mbali na kwenye nafsi zao mpaka wabainikiwe kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah na hii ni haki. Allah anasema hivi, haikutoshi Mola wako kuwa shahidi? Kwa hiyo haya mambo yanayotokea sisi kwetu Waislamu sio mageni, ni mambo ambayo yamezungumzwa kwenye vitabu vyetu, ni mambo ambayo tunajua katika vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamo. Lakini je, haya mambo yanaletwa bure bure? Hapana, haya mambo hayaletwi bure bure, haya mambo yanakuwa ndani yake na hikma kubwa. Ndiyo maana siku ambayo mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahim alipofariki, lilipatwa jua. Baadhi ya watu wakawa wanasema leo jua limepatwa kwa sababu mtoto wa Mtume amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba hii ni itikadi ya jahilia, hakulinyamazia hili jambo. Anasimulia sahaba wa Mtume Abu Mas'ud al-Ansari Shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi, hakika ya jua na mwezi ni alama mbili miongoni mwa alama zake Allah. Yukhawifu Allahu bihima ibadahu, Allah huwa anawatishia, anawahofishia viwili hivyo waja wake. Kwa vile hawa watu walisema kwa sababu ya mtoto wa Mtume amekufa, akawaambia wa innahuma la yankhasifani limauti ahadin minan nas, hakika ya viwili hivyo havipatwi, jua na mwezi havipatwi kwa sababu ya kifo cha yeyote katika watu. Fa idha raaitum minha shay'an, Mtume akawaambia mutakapoona chochote katika alama zake Allah kimekwenda tofauti, fasallu wad'u hatta yankashifa ma bikum, nyinyi cha kufanya swalini, ombeni mpaka iondoke ile hali mlionayo. Kwa hiyo hapa tunajifundisha kwamba haya matukio Allah huwa anawahofisha waja wake. Sasa swali nirudishe kwenu nyinyi Waislamu pamoja na mimi mwenyewe, tuulizane juu ya haya matukio yanayoendelea, si tunaogopa na Allah tunamuogopa? Kwa sababu hilo ndiyo lengo. Allah analeta matetemeko ya ardhi ili tuogope. Wewe kuwa mwizi, baada ya haya matukio wizi unaacha? Wewe kuwa mlevi, baada ya matukio unaacha ulevi? Wewe kuwa mzinifu, baada ya matukio haya zinaa unaacha? Wewe kuwa unakula riba, baada ya haya matukio riba unaacha? Kwa sababu Allah anayafanya haya, anasema wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuzipeleki hizo alama za kiyama isipokuwa kwa ajili ya kuwahofisha. Sasa tuulizane, je, sisi baada ya mambo tunaogopa au ndo sisi tumekuwa na mioyo migumu kuwapita hata Mayahudi hatuogopi? Kwa hiyo haya mambo sio kwamba mambo mageni, ni mambo yapo, lakini tujue kama Waislamu haya yanatokea kwa ajili gani? Haya yanatokea kwa ajili ya sisi kuhofishwa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika usawa na tuwaidike kwa zile alama zake na mauidha yake Allah namna anavyotuahidi. Kwa sisi tuliokuwa Waislamu, basi turudi katika sheria yetu ya Uislamu, na wale ambao bado Allah hajawapa neema ya Uislamu waelewe kwamba Uislamu ni dini ambayo ya haki na imeeleza mambo ambayo huyapati katika dini nyingine yoyote, na hii ni alama ya kuwa huyu Muhammad bin Abdullah hakuwa yeye anatunga mambo kwa akili yake kama watu wengi wanavyosema baadhi ya makafiri. Muhammad alikuwa anapewa wahi, na ukitaka kulijua hilo tazama ndani ya Qur'an, na bila shaka watu watakuja kuthibitisha siku ambayo tukio litakuwa idha waqa'atil waqi'a, pindi tukio litakapotokea watakuja kukubali kwamba ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni ujumbe sahihi, ujumbe utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sisi Waislamu tuzinduane. Kwa wale ambao Waislamu wa kawaida, Waislamu majina, hawashughuliki na sheria ya Allah, hawamuogopi Allah, Allah anatutisha. Nafikiri mmetoka kusikia jambo la Uturuki, watu itakuwa mmeliona katika majivi, mmeliona katika simu. Sio jambo la Uturuki, tuelewe kwamba ipo siku itakuja, sio Uturuki, ardhi yote hii, na mtu atatafuta pa kukimbilia. Kwa hiyo hayo ni maandalizi. Unatazama leo unaona katika nchi ya wenzako, elewa kwamba ipo siku itakuja katika nchi yako, na hakuna nchi yoyote ambayo wewe utakimbilia, kwa sababu kila nchi itakuwa hivyo. Siku hiyo ardhi itatoa vile ambavyo vilivyokuwa vimemezwa. Kwa hiyo tunahitaji maandalizi, ndugu zangu katika imani, sio haya matukio yanapita bure bure tukawa sisi kama makafiri. Makafiri wao yanatokea matukio, kazi yao kuchunguza sababu. Ah, unajua sababu yake ni nini? Wanachunguza sababu, wanajifanya wanasayansi, sababu ikiisha wameishia hapa. Allah katika sura Zumar aya ya 62, sura 39, Allah anasema hivi: Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah yeye ndiyo muumba wa kila kitu na yeye Allah ndio msimamizi wa kila kitu.
Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika Lataif al-Ma'arif anasema wallahu, naye Allah subhanahu wa ta'ala, khaliqul asbabi wa musabbabatiha, Allah yeye ndiye mwenye kuziumba sababu na vile visababishwa. Anakusudia kwamba Allah ndiye anayeumba sababu za matukio na yale matukio yenyewe. La khaliqa ghairuhu wala muqaddira ghairuhu, hakuna muumbaji mwingine wala hakuna mwenye kukadiria mambo mwingine. Kwa hiyo wao wanasayansi wa kikafiri wanatafuta sababu, basi wakishapata sababu, unajua kwa nini jua linapata, jua linapata hapo. Allah ndiyo muumba wa hizo sababu unazozitafuta wewe, hizo sababu zenyewe muumbaji wake ni Allah. Unaona kwamba ilmu ya Uislamu inavuka ilmu ya sayansi, kwa sababu wao wanasayansi wanafikia kutafuta hiki kitu kimetokea, sababu yake nini? Uislamu umetuelekeza hiyo sababu, muwekaji wake ni Allah, wao huwa hawafiki. Kwa hiyo wanaishia katika kutafuta sababu, basi unajua hapa jua limepatwa kwa sababu sababu yake ni kadha kadha kadha, lilipita hapa likaacha hapa. Huyo aliyeachanisha ni nani? Wao hawafiki. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwaidhike kupitia haya matukio, tusiwe kama makafiri tukaishia katika sababu hizi. Sababu lazima tujue muwekaji ni Allah na anaweka kwa hikma yake. Miongoni mwa hikma zake, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatuzipeleki alama kwa wanadamu duniani, ulimwenguni, nchi mbalimbali, isipokuwa kwa ajili ya kuwahofisha. Tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina al-haqqa